Vipi mtazamaji wa Kukaye Moto TV? Hii hapa ni sauti ya Salito Jeyala, kalamu ya mtaa. Na leo bwana, tupo katika usiku wa tuzo za Reggae Tanzania, Kukaye Moto Reggae Award 2024. Hii ni awamu ya tatu tuzo hizi zinakwenda kutolewa, lakini historia leo inaandikwa ndani ya Mikongeni ikiwa ni mara ya kwanza kutolewa katika kata hii. Na leo hapa tumetembelewa na wageni wengi sana wakiwemo viongozi wa kitaifa, lakini pia vile vile tumetembelewa na marastafari kutoka sehemu tofauti tofauti. Hapa nikiwa na Rasta
Ras Makonnen, mwenyekiti Rastafari United Front.
Makonnen from Okay.
Ras Cornelia, katibu Rastafari United Front.
Okay. Ebane, kama walivyojitambulisha ni marastafarian ambao wamekuwa wakiendeleza na kudumisha tamaduni za Kirasta ambazo leo hii zinaendelea kuasisiwa hapa. Ebana, speaking of Rastafari, au sio? Ni jamii ya watu ambao tunaishi katika hii, yani ulimwengu mzima, au sio? Tupo. Lakini kuna namna fulani ambavyo watu wanaitazama Rastafarian kama uhuni, kama usela. Inafikia stage mzazi ama mtoto au mpaka mashuleni tunaona mtu kufuga dread inaonekana kama vile ni usela. Hili tunalizungumziaje?
Si sahihi na huo mtizamo unaweza ukawa tu umechukuliwa tu kwa sababu ya mapokeo, lakini kuweza kusema labda na kutoa elimu zaidi, Rastafari ni maisha halisi ya watu weusi na ni maisha ya kiroho na ni utamaduni ambao una hadhi na tunu zote za Kiafrika, na Uafrika una hadhi na tunu zote za Rastafari.
Naendelea na issue
Kwa hiyo Urastafari isichukuliwe kama ni uhuni, lakini inatokana na mila na desturi zetu na utamaduni wa Kiafrika, kwa sababu chanzo chake kinaanza kwenye bara la Afrika, ambapo jina la Mfalme Haile Selassie yeye alitambulika kama Ras Tafari.
Mr. Loverman Shaba, Mr. Loverman Shaba. Yes, DJ. Naona kazi yako inaifanya vizuri kabisa. Napenda enjoy na usiku wa leo, usiku special kwa wasanii, wanamuziki, directors, videographers pia wanaofanya muziki wa reggae Tanzania.
Ni maelezo ambayo yanaweza yakawa na wigo mpana sana kuelezea, lakini kwa kifupi kabisa kwamba Rastafari ni utamaduni ama ni mwitikio wa makabiliano ya ukoloni na utumwa.
Leo wanapewa tuzo kwenye muziki wa reggae.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo imewafanya Waafrika wawe na sehemu ya mapambano yao dhidi ya udhalimu, ukandamizaji, lakini hasa hasa katika kutumia amani na upendo, lakini katika kuleta ukombozi wa bara la Afrika.
Kwa watu ambao mnanideserve, mnafanya vizuri. DJ kidogo tena, mbona hivyo? Unashusha kidogo mtindo kama hivyo. Ebana, show ndio imeanza, show ndio imeanza. So kama una rafiki yako yuko nyumbani au yuko njiani, pigie simu, tumie SMS, mwambie bana, show imeanza, ni pamoto sana, usogee.
Labda kwa kuongezea, tunaweza tukasema kwamba Rastafari ni ukombozi wa kifikra. Huu ni ukombozi wa kifikra, na maana kwa watu ambao hawajaufikia uwezo wa ukombozi huu, wanataka kufanisha maisha haya kwamba ni maisha ya kihuni, sivyo?
Pia ambao mko hapo chini, wageni waalikwa, naomba mpande juu kwa ajili ya kushuhudia usiku special, usiku wa tuzo maalum za muziki wa reggae Tanzania.
Kwa hiyo Rastafari ni ukombozi wa kifikra.
Okay, mimi nikiangalia hapa kwenye t-shirt yangu kuna neno limeandikwa umoja, amani na upendo.
Ebana, naweka clear, hizi ni tuzo pekee ambazo ni za reggae Tanzania chini ya Kukae Moto Culture Center. Yani tunazungumzia muziki wa reggae peke yake, danso humo ndani, najua
Haya maneno matatu yana maana gani katika urasta ndani yake?
Huo ndio msingi halisi wa Rastafari, kwa sababu inaanza na utu, na utu siku zote unajengwa na umoja, amani na upendo, kwa sababu bila ya hayo hakutakuwa na utu ambao una mwelekeo ambao unaweza kuleta uhai ama maisha halisi ambayo yanathibitisha kabisa dunia hii ina mwendelezo, kwa sababu maisha ya Rastafari ni maisha ya kiroho ambayo yanaashiria tabia za kiungu.
mavideos ya moto, ngoma za moto zinafanyika hapa leo. Tunawapa tuzo wasanii ambao wamedeserve katika muziki wa reggae. Sasa basi, napenda pia kuwatambua wageni waliko mbalimbali. Napenda kuwatambua wasanii wadau wa muziki wa reggae, lakini pia tuna wageni maalum kutoka nje ya Afrika. You know how we do, right? Nazungumzia Ujerumani.
Yes, ni kweli, kwa sababu tunasema kwamba kabla ya ujio wa hata hizo dini,
Tuna familia ya kiongozi wetu Albashir Manila, yuko hapa, mke wake atazungumza pia baadaye, lakini pia kuna watoto wake wako hapa kushuhudia.
tunasema Waafrika tumekwisha kujua, walitukuta tayari tunazungumza habari ya kwa makabila yetu.
Just imagine wametoka Germany kuja Tanzania kushuhudia tukio hili maalum la utoaji wa tuzo kwa wasanii wa reggae Tanzania.
Ndio maana hapo awali mwenyekiti alisema kwamba hatuwezi tukatenganisha Uafrika na Rastafari.
So nawaleta kwenu B-Boys
Rastafari ni Uafrika. Yes.
Hali kadhalika kama tunavyoona hiyo kauli mbiu ya Kukaye Moto Culture Center inashadadia huo umoja, amani na upendo, na huu ndio unaotuleta hata leo siku ya leo, hata tunapokuja kujumuika katika hizi tuzo inaleta maana halisi, kwa sababu inakusanya jamii mbalimbali katika kada mbalimbali katika utamaduni wa Kiafrika.
kwenye stage hapa wafungue show na performance ya moto. Namleta kwenu B-Boy Tompo. Tompo, come. Yes sir. B-Boy Tompo. Yes. Bwana.
Yes, sir.
Inatosha, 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 inatosha.
Tunakwenda katika tuzungumzie sasa tuzo na mziki wa reggae kiujumla.
Asante, asante. Yes. Are you ready guys?
Umekuwa ni mziki ambao ukihubiri amani lakini pia upendo, si ndio?
Namleta kwenu mwingine tena, B-Boy KP.
Toka miaka hiyo ya kina Bob Marley, au sio? Toka miaka hiyo dahari.
KP.
Lakini leo hii tumekutana Mikongeni hapa tukizungumzia mziki wa reggae, tuzo za reggae, si ndio, zinatolewa hapa ambazo zimedhaminiwa na kufadhiliwa na Abba Manila.
Yeah man. B-Boy KP kutoka Kukae Moto Culture Center. Huyu hapa anadondoka. Mzee wa kazi.
Abba Manila ambaye yupo nchini Ujerumani, lakini ameanzisha tuzo kwa ajili ya kuinua mziki wa reggae Tanzania.
Mimi naogopa. KP.
Speaking of Abba Manila, ni mtu wa aina gani na tunamzungumzia vipi mtu kama huyu?
Yes, bana, namleta kwenu tena B-Boy Wizzy kwenye stage.
Abba Manila ni Rastafari, kitu cha kwanza, kwa sababu huo ndio msingi wa Rastafari.
Yes I.
Anapokuja na upendo, ina maana anajali wengine, na ndio haiba na tabia za mtu Rastafari, kwa sababu anaona kuna kitu ambacho Rastafari katika utamaduni wake inaweza ikachangia katika kuleta maendeleo na kutumia utamaduni wake kupitia muziki, sanaa, lakini vile Vile katika kuona tu namna gani inaweza kuleta kubadilisha maisha na kurudisha ile tunasema ile nguvu ya ukombozi kupitia sanaa.
Unanitisha. Yes, sasa namleta kwenu B-Boy. B-Boy. Sema gaga. Sema gaga. Sema gaga. B-Boy Gaga. Yeah, man. Ebana, wale vijana wa Kukae Moto kwenye sekta, B-boys. So nawachia stage muichangamshe.
Yes, kweli tunaweza tukampongeza brother, ameweza kuona umuhimu wa umoja, amani na upendo, kwa sababu bila umoja, amani na upendo asingeweza kufanya yote haya ambayo yanatendeka leo.
Kazi kwenu.
Tunaona awards zinakwenda kutolewa. Kwa hiyo brother ameweza kusimama kwenye fikra hiyo ya amani, umoja na upendo. Kwa hiyo pongezi kwa brother.
Aha, okay. Hapo mimi nafikiri tumeelewana. Tuzungumzie sasa chama chetu, au sio? Chama chako ambao ndo mwenyekiti. Kwanza umeniambia kinaitwa?
Rastafari United Front.
Okay, Rastafari United Front. Makao makuu yake ni wapi na kinajishughulisha na shughuli gani?
Rastafari United Front hapa nchini Tanzania, makao makuu, yani tukizungumzia kikanda ni Afrika Mashariki, lakini makao makuu yako Dar es Salaam, lakini tunafanya kazi kwenye mikoa yote ya Tanzania, Tanzania bara.
Yeah. Okay.
Lakini hali kadhalika madhumuni ya Rastafari United Front ni kuwaunganisha Rastafari pamoja, tukiwa na azma kubwa ya kulinda, kutetea na kukuza imani, utamaduni na haki za kiraia za jumuiya za Rastafari popote pale nchini Tanzania na Afrika Mashariki.
Ndio.
Yes, na katika kuongezea hilo tunaweza tukasema leo hii tunajivunia kuona watu wanaweza wakaenda kwenye ajira wakiwa na dread, watoto wanakwenda mashuleni wakiwa na dread, na hata ile hali ya kunyanyapaliwa tunasema kwamba kwa sasa imeanza kupungua, kwa sababu ni jukumu letu Rastafari United Front tunapambania hilo.
Yes. Yes, sir.
Tumekuwa tukikaa na ngazi mbalimbali za kiserikali na taasisi ambazo sio za kiserikali katika kuunganisha Rasta na kuitambulisha zaidi, ili watu kuwaondoa ile mindset ya kwamba Rastafari ni uhuni.
Bwana, mimi nisiwachoshi, huko ndani tayari burudani zimeanza. Swali la mwisho ni chama cha Rastafarian United Front mpaka sasa hivi kina wanachama wangapi na mmekuwa mkifanya shughuli gani za kimaendeleo ukiacha hiyo la kudumisha tamaduni na kuendeleza vitu vingine? For example, leo Aba Manila hapa anafanya tuzo. Hili ni jambo ambalo linakwenda kumnufaisha mtu kwa sababu watu watapata zawadi hapa, lakini pia kuna watu wameuza vyakula vyao kupitia hii event. Nyinyi kama Rastafarian United Front katika shughuli zenu za kijamii huwa mnafanya nini kuigusa jamii ya kirasta na ya kawaida moja kwa moja?
Ya kwanza, Rastafari United Front kwa kifupi RUF ina wanachama sasa wanaofikia 60 ambao wamesajiliwa na wana kadi zao, na taasisi yetu imesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani toka mwaka 2016. Kwa hiyo toka wakati huo tumekuwa katika kuratibu na kuweka katika mrengo wa kati jumuiya mbalimbali za Rastafari nchini Tanzania kwenye masuala ya utamaduni wao, ambao utamaduni huo unaonekana katika namna ya mavazi yao, lakini vile vile vyakula, lakini tunajishughulisha sana na kilimo, vile vile na shughuli za muziki, hali kadhalika vile vile katika shughuli sanaa za mikono, lakini vile vile kwa wale ambao wanaweza wakawa wanasema wana kazi maalum za mambo ya habari vile vile.
Sanaa za mikono,
Kwa hiyo tuko vile vile katika kuhabarisha kupitia
kitengo chetu cha Bantu Media.
Bwana, mimi nafurahi sana. Neno la mwisho na location. Mimi hapa ni Rasta, lakini sijui makao makuu yako wapi na ninawapata vipi ili niweze kujiunga. Ninajiunga vipi? Sio mimi tu, kuna mtu ambaye anatazama video hii muda huu. Anajiunga vipi na Rastafarian United Front?
Alright, kwa kujiunga vile vile unaweza ukaingia kwenye platform za Facebook, unaingia Rastafari United Front, unaweza kupata makala mbalimbali, mafundisho mbalimbali, lakini vile vile kwa hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam ni makao makuu, lakini vile vile tunatanua wigo wetu, tunaenda kuweka makao makuu vile vile Bagamoyo, kwa sababu kulikuwa na mahitaji, kwa sababu ndiko kwenye base vile vile kwa ajili ya shughuli za kilimo. Lakini ili kuweza kujiunga unaweza kufuatilia mawasiliano ambayo tunaweza tukayatoa, unaona, ya kupitia namba ya Tigo 0714 350 380.
Yeah, unaweza kuyatoa, yeah.
Unaweza kumpata mwenyekiti moja kwa moja, ama unaweza kumpata katibu kwa namba.
0713 68 26 14.
Basi tuko pamoja. Mimi nafikiri kwa sababu burudani tayari zimeanza ndani, nisiwacheleweshe, tunaweza tukaingia ndani kwa ajili ya kwenda kushuhudia hafla na matukio mengine yanaendelea.
Na sisi RUF tunasema kwa muungano, kwa muungano
Rastafari. Tunaipeleka Rastafari mbele, tunaipeleka Rastafari mbele,
Tunaipeleka Rastafarian mbele.
na kwa muungano tunaipeleka Kukaye Moto
tunaipeleka
Moto mbele.
mbele.
Pamoja sana.
Ewa.
Haile Selassie.
Big up.